Njoo, njoo, njoo. Njoo. Zawadi eh. Ngoja tumsalimie Zawadi bwana. Huko nje hakujatulia. Ngoja tumsalimie Zawadi. Kocha, congratulations.
شكرا شكرا، بارك الله فيك.
Zawadi Mauya ndo mfungaji wa goli lile ambalo kwa kweli limeleta furaha yote hii na ule mzizi wa fitna umekatwa. Bana, ilikuwaje ndugu yangu?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumecheza game vizuri na kuweza kupata matokeo, lakini uhalisia wa goli nadhani ni situation ambayo sometimes inatokea kwenye mechi, huwezi kupanga, inatokea tu situation kwenye mechi kama ile, namna ambavyo loose ball inakuwa imetokea and then unafunga.
Wakati tunaonana na wewe kabla mjaja uwanjani ulizungumza mna jambo lenu, ndio hili.
Ndio hilo hilo, hakuna lingine. Sisi tukuja kufight ili kupata matokeo, ndio ilikuwa jambo letu kubwa, hamna lingine zaidi ya hilo.
Mipango yenu ikoje? Maana tarehe 25 mnao tena ndugu zenu hao.
Kwa sasa tuna focus kwa game mbili ambazo tunazo. Nadhani mwalimu anaenda kulifanyia kazi hizi game mbili kwanza za ligi za kumalizia, lakini hata hiyo finali pia tumejipanga kwenda kushinda kwa sababu nayo ni moja ya sehemu ya historia kwenye timu.
Bwana, nikushukuru sana. Huyu ndo mfungaji wa goli lenyewe ambalo limebadilisha matokeo na Yanga akiwa na alama 70 hivi sasa wakijidaidai. Wachezaji wako na baadhi ya wadau wako hapa. Libero, libero, libero. Mwamnyeto vipi?
Hapa niambie kaka.
Bwana, kazi ilikuwa nzito kweli kweli.
Kazi tulikuwa nzuri kwa kweli, lakini tumeweza kuikamilisha kazi nzuri.
Watu wengi waliona kama Yanga wameanza kushambulia, baadaye mkarudi nyuma. Mwalimu ndo alivyoeleza
Ile ni game plan tu ya mwalimu ndio tumeweza kuifanya vizuri basi. Lakini leo tuone mtoto angemchapa baba leo tungempa lana.
mbele ya rais mara takriban ya tatu hii mnapata matokeo mbele ya Simba.
Basi imekuwa kama vile ni vizuri kuna kija rais tu basi Yanga uhakika kushinda.
Haya bwana, sentafu wa kiwango Mwamnyeto. Bwana Razaki, mambo vipi Razak Siwa?
Poa. Niambie.
Hichi ulichokiongea ndio kimetokea ndugu yangu. Ulikuwa umekiona vipi?
Mimi na matumaini kwa sababu tunavyo trend ndio tunaona, na nimeongea kwa sababu nikiwa na confidence, na confidence yangu imezalisha matunda. So huwezi ongea kitu alafu watu wakuuliza, naongea kitu nikiwa na confidence.
Kwa hiyo vita bado inaendelea hii.
Hamna shida, tutapambana kama kawaida na nitaongea hivi hivi tena na utaona matokeo. Kwa sababu tunajiamini.
Maana wanasema tarehe 25 wana nyinyi tena.
Hivyo vitu vya kawaida tumeshazoea. Hata leo wamesema wako na sisi, lakini si wameona. Kwa hiyo vitu vya kawaida, hamna shida.
Bwana, pamoja na ukocha usaidizi, lakini wewe ndo unawanoa walinda mlango. Shikalo kawa tofauti leo.
Hii ni kazi yangu. Hiyo ni kazi yangu, nimeletwa hapa kufanya hiyo kazi. So lazima niipige hiyo kazi. So relax, kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana, una furaha sana.
Shukrani sana.
Bwana Shikalo mikono mia mia. Bwana, kazi ulifanya leo watu wengi hawakutegemea.
Asante sana. Tulinuia kufanya kazi yenyewe na tumeifanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha.
Nini ambacho ulikuwa umekiweka akilini kwamba leo naingia na Simba na kiche nakuwa na clean sheet?
Kusema kweli Simba ni timu kubwa, kwa hiyo leo nilikuwa najua lazima tungekuwa makini na wale maforward wao ni maforward ambao wako vizuri. Kwa hiyo lazima tu kuongeza umakini na tumeongeza umakini, imeonekana.
Mipango ikoje? Maana kuna mechi ya marudiano na pengine ukawa langoni mwenyewe, kwa sababu tarehe 25 sidhani kama Metacha atakuwa amerejea.
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu tunajua, na ni mechi ambayo ina umuhimu wake. Ni mechi ambayo ina kombe, kwa hiyo tutajitolelea kufa na kupona.
Unaambia nini mashabiki sasa kuelekea mechi zilizobaki za ligi kuu, lakini kuelekea tarehe 25 kule Kigoma?
Kwanza nawashukuru kwa support yao na nawaambia waendelee kutusapoti na inshallah tutafanikisha malengo yetu.
Shukrani sana. Huyo ni mikono mia mia Faruk Shikalo akifanya yake. Yanga wana furaha kweli kweli, wametulia tuli kama alivyoondoka taratibu.
Kabisa. Tumetoka Kenya mpaka hapa tukuja kuangalia game.
Bwana, nawaona Yanga kule.
Kenya mpaka hapa kuja kuangalia tu. Kumwangalia kocha wetu.
Bwana umetoka Kenya kwa ajili ya Faruku na Razak.
Ndio, nimetoka Kenya. Na Razak Siwa, babu yangu kabisa, jirani yangu, ndugu yangu.
Bwana huyu bwana amesafiri huyu.